Baba, ninaomba nipe mchumba. Unalala nyumbani umejifungia milango na komeo. Pole. Baba, baba, mbona kama vijana hawanioni? Mungu anaangalia umejifungia na komeo ndani. Toka nje Mungu akuone. Pita hata soko la Mwananyamala pale, nenda kanunue hata nyanya chungu. Kuna kijana atakuona pale, ataanza kukuitaita. Hapo ndipo muujiza wako utatokea. Wachana na ujinga. Unamsumbua Mungu miaka yote, halafu hauna hatua unayochukua. Kwani Biblia inasemaje? Ombeni nanyi mtafanya nini? Mkishaona hampati, tafuteni nanyi mtafanya nini? Mkiona kwenye kutafuta mjapata, anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Hatua ya kwanza omba, lakini mbili tafuta, tatu bisha. Nimekuja kukwambia wewe uliyekuwa unaomba, kesho anza kutafuta katika jina la Yesu. Wewe unaomba kazi muda mrefu, acha kesho asubuhi uanze kutafuta hiyo kazi unayoiomba kwa muda mrefu. Nimekuja kukwambia usiogope, pita hata ofisi 100, print CV zako za kutosha, peleka katika hizo ofisi 100, utakosa 5 watakazokuita kwenye interview. Na hizo 5 nipo kwenye hii madhabahu ya Bwana, ninakwambia moja kati ya hizo itakupa matunda katika jina la Yesu.